Kufuatia visa vya utovu wa usalama unaozidi kushuhudiwa katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana, ambapo kwa muda wa mwezi mmoja ulioisha watu sita wakiwemo watoto wawili kutoka jamii ya Pokot na Turkana wameweza kupoteza maisha kwa kupigwa risasi. Waziri wa Madini na Petroli John Munyes amewaomba wakazi wa jamii hizi zidumisha amani msimu huu wa Krismasi.
Tungewaomba tafadhali wandugu wa Turkana, Pokot na makabila zingine ya kwamba tuwe na amani.
Akiongea katika eneo la Nadapal, eneo bunge la Loima, katika hafla ya harambee, Munyes amesema kuwepo kwa amani kutachangia mshikamano na maendeleo ya kijamii, na mzozo wa kila mara baina ya jamii hizi za wafugaji ndicho chanzo kikuu cha umaskini katika kaunti ya Pokot na Turkana. Itakumbukwa wiki tatu zilizopita maafisa wawili wa ngazi za juu katika kaunti ya Turkana waliokuwa wameabiri pikipiki kutoka Nakomoru kuelekea Lomero-Mudang, Turkana Kusini, waliweza kupigwa risasi na kuuliwa na watu wasiojulikana.
Tumekubaliana ya kwamba tukitoka hapa mauaji yasifanyike tena kati ya West Pokot na Turkana County.
Waziri aidha amewaonya vijana wa Turkana washerehekee sikukuu kwa ustaarabu. Kutoka kaunti ya Turkana nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Cheboit Emmanuel.